Yeah, you go remember me. Aye, utanikumbuka. I gave you my life, I gave you my soul, everything about me. Baby, you know, nilikupenda sana. Mwenzenu nimevuna maboga, shamba la pilipili ndo nawaza. Shukuru ya punda, kumbe mateke. Nimepotea jangwani, sina ramani, sijui pa kutokea. Mizani ya mapenzi hivi ni aje unapima eti ah.
Kaka samahani.
Vipi?
Habari yako?
Salama vipi?
Freshi. Eti unaweza ukamfahamu?
Huyu. Da. Dada tushamzika.
Eh,
Tushamzika muda sana.
kweli?
Kwanza usinichanganye, mimi nishavuruga.
Kaka basi subiri kwanza.
Hivi kweli umeondoka ama naota? Hivi kweli umeondoka ama naota?
Ni kama utani, nashindwa kuamini.
Sasa hizi dada,
Salama.
nini tatizo? Yaani umekaa barabarani alafu unalia kama hivyo, huoni kama nanili, alafu watu wanapita, uogopi? Tatizo ni nini?
Ndiyo dadangu, kuna tatizo. Mimi hapa nimetokea kijijini, nimekuja huku kumtafuta kakaangu kule nilipotoka. Sasa yani wazazi wangu wote wamefariki na kakaangu ndo peke yake ambaye amebaki, nitegemea nikija huku nitamkuta. Mamangu amefariki, babangu amefariki kwa sababu ya kazi ngumu ambazo alikuwa anafanya, lakini nimekuja huku pia naambiwa kakaangu naye amefariki. Kwa hiyo mimi nimebaki peke yangu, alafu sina hata nauli ya kurudi nyumbani.
Basi usilie.
Hata sijui nafanyaje.
Sikia nikwambie kitu mdogo wangu, hata usilie, umesikia? Usiwe na huzuni. Mi nitakupeleka tuishi kwangu, nitakuwa kile kitu kwako, nitakuwa kaka yako, nitakuwa baba yako, mama yako, hata dada pia.
Kweli?
Nitakutekea sawa? Umesikia kipenzi? Haya, basi. Umesikia mama? Usilie. Si unajua ukilia alafu hata Mungu hapendi, utampata kakako, ila mimi nitakuwa kama nani? Nitasimama kama kakako. Si unampenda? Eh, basi nyamaza. Kwa hiyo tena nikupeleke nyumbani sawa?
Boy vipi hapo?
Oya vipi, mbona kama hivyo?
Oa, Mbona kama hivyo?
Tulia.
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 Mbona kama
Jamani, jamani,
Tulia.
tulia.
mngenielekeza kwa bibi yule.
Oya bibi yule nani? Nani bibi yule?
Tulia, achia.
We nani?
Achia.
We nani bwana? Tulia.
Tulia mambo tu.
We nani bwana?
Oa we.
We nani?
Hebu acheni hapa.
Oya mbona hivyo?
Blaza. Eh? Nini sasa mnafanya?
Oya mjomba wenyewe unaona maisha yetu hapa mtaani sio tunapoishi. Hapo anakula kala ujue.
Ndio ipo hivyo maisha ukweli unajua.
Oa koze pam.
Oa.
Niga pipo.
Oya bro.
Nishakaa na nyie sana. Oa, nishawaweka chini sana afu nikawaelekeza kuhusu masuala yenu haya kukonza vikonza uje mtaani. Mnaharibu afu mtaani kwetu mwanangu eh?
Nyie mnatumia akili gani nyie?
Sasa wenyewe unajua maisha yetu wenyewe mtaani bila nini.
Sio maisha yenu bwana. Hivi nyie mnataka mimi niongee vipi yani madi mnielewe? Au mnataka niwafukuze pale maskani kwangu msio mnaingia tena?
Hamna hiyo mjomba wangu hapo wenyewe tunajua watoto kama hawa riziki rodi kama hizi zikitokea hapo wenyewe kanto kama hivi tunakula. Yaani hapo wenyewe respect yani hapo mtoto wenyewe atabidi aache ntala aende mbio yani. Sema hapo wenyewe sahihi tu. Si unajua zile sahihi tu kama mtoto umeamua hivyo. Yaani hapo wenyewe
Oa, we, nisikilizeni. Mimi ndio itakuwa kauli yangu ya mwisho. Sirudi tena kuongea wanangu. Yaani nawaambieni kweli. Sirudi tena kuongea. Mshaletea sana noma pale maskani. Alafu mnaharibu mtaani mwanangu, winji winji mchana mchana muda kama huu mwanangu. Sasa mimi nitakapowakuta tena mnafanya uchoko uchoko wenu maskani kwangu hamkai. Kwanza huu mji mimi mtanihamisha. Sababu dakika za mwisho nitakuja nimchomeke mtu kisu cha mbavu, alafu tutakuja kutafutana. Sikilizeni, songei sana. Mrudishieni mali zake.
Mjomba sasa rudishe vitu mtu vipi akati kula kala mjomba, mbona kama hivyo?
Oa we, mrudishieni mali zake.
Oa koze pamu.
oa.
Oa baridi.
Sema baridi hapo wenyewe.
Hapo si fresh mdogo wangu.
Bado simu yangu ana.
Oa wewe nani kachukua simu yako? Mbona kama hivyo?
Sasa masuala ya visu yanatokea wapi niga pipa?
Angalie mtoto mjomba, wenyewe zile kama hivyo ndishakula funda kama umepoza yani.
Atapindishwa hapo wenyewe.
Fanyeni kutembea.
Baridi tu wenyewe hapo wenyewe watu ondoke mkoze pamu.
Mkincha.
Da bro, asante sana bro. Da.
Mbona umetokea wapi mdogo wangu?
Mimi natokea mkoa ndugu yangu, nimekuja huku nimeambiwa nifike kwa bibi yangu, anaitwa bibi ile. Sasa simu yenyewe amechukua, sasa sijui nafikaje mimi kwa bibi.
Kwa amekuchukulia simu na nini au ndo simu tu?
Ni simu tu.
Hapo wenyewe nimeshakusaidia vya kutosha. Wewe ushapata begi lako, si kama kuna mali zako au vipi hiyo simu sijajua mwenyewe utaishishi vipi. Dogo vipi sasa mbona unanifuatafuata sasa?
Bro, labda ungenielekeza kwa bibi ile.
Wewe mshenzi nini wewe? Sasa mimi napajua kwa bibi ile au? Mtoka bwana, fuata fuata mambo yako bwana. Nimeshakusaidia ushapata vitu vyako, fanya mambo yako. Wewe mbona mimi sikuelewi wewe? Eh? Mbona unifuatafuata? Unataka nini wewe?
Yaani sikia kakangu.
Sio yani sikia unataka nini kwangu wewe? Eh? Mimi sishakupa msaada kwa tushamalizana.
Yaani kakangu mimi hapa nakuamini wewe tu. Wengine wote siwaamini. Umeona? Hapo isitoshe wewe ndio unanisaidia.
Sasa unaniamini mimi unanijua wewe? Unanijua unaniamini mimi unanijua wewe? Mimi ndugu yako wewe.
Hapana, ila ninachoamini wewe ukanifanya kitu kibaya.
Sikia mdogo wangu, sikufanya. Wewe bwabwa wewe. Eh? Kama bwabwa unasema tu kuna watu wanachukua mabwabwa, mimi nakupeleka tu baridi.
Hamna, mimi mwanaume bro.
Wewe mwanaume vipi sasa mbona unafuata fuata watoto wa kiume wenzako? Sasa unataka nini sasa? Unataka nini kwangu?
Umesikia kakangu? Sasa hivi jioni, afu mimi huku Dar es Salaam sina hata mtu ninayemjua. Nilielekeza kwa bibi yule. Sasa bibi yule simu yenyewe amechukua. Najua linazidi kuzama, sijui hata nitalala wapi.
Kwa hiyo unataka msaada gani kutoka kwangu?
Yaani mimi nilikuwa nataka nikufanye kama kaka yangu.
Poa, nifuate.
Unajua ile
Kawaida. Mama mnatoa.
Kaka muone huyu.
Oa. Vipi? Ndugu wangu, mbona mapepe kibao sasa nini? Eh? Umesahau au vipi?
Hamna.
Mjoka hai kwanza.
Huyu kwanza vipi huyo?
Sio vipi mkaa kwanza hapa. Vipi sikwambii somo nita mapepe wewe?
Huyo nani mbona umekuja naye?
Wasikiza mimi sio kama maskani kila siku naelekeza kitu kama hiki. Sasa mtu nimekuja naye mimi uone au? Angalia mabrandi sawa.
Tulia bwana. Wewe unajua ilipotokea huyo?
Sio kutokea mnuna kwanza. Familia hii.
Kaka, alochukua simu yangu yule kule.
Atachukua simu yako. Nani?
Yule alokaa mwisho yule.
Yule wa mwanzo pale au vipi? Oh, double touch.
Poa.
Udogo umemchukulia nini?
Kwani hapo wenyewe kachukuliwa nini hapo wenyewe?
Huyu mdogo umemchukulia nini?
Nani? Oa babu, umechukuliwa nini ankole?
Ulinichukulia simu yangu pale juu pale.
Wapi? Hajachukuliwa kitu mjomba.
Wasikia double touch.
Poa.
Mimi nishaka na nyinyi sana afu nishazungumza, sitaki huo usalamavi mnaoleta ujue hapa mtaani. Amrudishie dogo simu yake.
Hapo wenyewe hajachukuliwa.
Double touch, sitaki kuongea sana, mrudishie dogo simu yake.
Haina hiyo bradi, hajachukuliwa chochote, wenyewe wakuja tu bradi, mbona kama hivyo wachukulia maovu?
Mpaka watu tuchukue maamuzi magumu, si ndio hivyo eh? Kila siku naelekeza kitu hicho hicho maskani.
Mjomba, wachukulia maovu hapo wenyewe unachukulia chikeni hapo safi.
Kwa mpaka uone mtu anachukua maamuzi makali ndio ile.
Haina hiyo. Hapo wenyewe si unachukulia maovu.
Sitaki usela, mimi nishaelekeza bwana. Huo usela mnaoleta hapa fanyeni huko, sio mtaani kwangu. Maskani hapa mtakuwa mkai.
Wenyewe wakuja tu. Babu wenyewe hatumjui kwanza, wao masela unachukulia majukumu.
Tembezee kitu, tembezee kitu hapo.
Unyonge tu baba.
Ah, sababu sasa mbona simu yenyewe haina line sasa?
Haina laini. Kwani ilikuwa na laini?
Kwa na line.
Double touch.
Oa.
Laini za mdogo ziko wapi?
Hapo wenyewe si kama unavyojua bradi, hapo wenyewe line imeshatafuna afu baridi, mimi siwezi kukaa na bomu muda wote, wenyewe si unajua bradi.
Kwa mdogo wangu. Maisha ya kisela hapo wenyewe kala simu, laini katafuna tayari. Kwa hapo wenyewe ushapata simu yako wewe nuna tu au vipi? Eh, wewe nuna tutatafuta tu laini nyingine. Tembezeni, tembezeni bwana jamani. Eh. Wewe nini unavyotafuta bangi sana? Yaani leo utafuta bangi mpaka utakunya. Umeona kibegi hiki? Utafuta bangi mpaka mtakunya hapa leo.
Nakubali mjomba.
Haya mapenzi bwana kwenye dunia yanastajabisha, yakianza bwana mashamshamuka moyo yanautisha.
Tafuta bangi mpaka mtakunya leo.
Sikukata tamaa aliponiacha mtoto wa Kiafrika, nilisaka sana nikakutana na wangu wa maisha, japo hela sina, alichotaka nilifosi nikampa, hakuwa na hiana, nilichotaka na yeye alinipa. Kusema kweli nampenda na hata yeye ananipenda, ahadi tulizoweka kwamba kutajenga na wambea watakonda. Kusema kweli nampenda da, na hata yeye ananipenda, ahadi tulizoweka kwamba kutajenga na wambea watakonda.
Kimbia
Wanangu dododo minokota dodo, yani mtoto wa kitanga nimeokota dodo, kiunoni moja kanga nimeokota dodo, kuni anayecharanga nimeokota dodo, basi dodo.
Mimi mdogo wangu ndio ushakoga hivyo? Jisikie amani tu. Umetakata lakini.
Ndiyo dada, nimetakata. Asante.
Sawa, hamna shida, usijali. Umesikia kipenzi? Yaani kuwa na amani kabisa.
Sawa.
Tuishi vizuri tu, yaani hata usio na wasiwasi. Alafu kingine, hebu niambie imekuwaje kuwaje mpaka nikakukuta vile unalia nini?
Yaani dada yangu, mimi hapa kama nilivyokuambia, nimetokea kijijini. Sasa kule kijijini mimi nilikuwa naishi na mama pamoja na baba na kakaangu. Sasa kwetu tumezaliwa wawili tu, mimi na kakaangu. Kakaangu aliondoka akaja huku mjini. Alikuwa ni mdogo sana, alikuwa na miaka kama 8 hivi. Alikuja huku mjini kutafuta maisha kwa sababu hali ya kule ilikuwa ni ngumu sana, afu yeye ndo mtoto wa kiume. Unaona? Baada ya muda babangu alifariki kwa sababu alikuwa anafanya kazi ngumu sana za shambani, alikuwa anakata mkaa, unaona? Akapata matatizo ya moyo, akafa. Baadaye tena akawa anaishi na mama, mama naye akawa na pressure, akawa matatizo matatizo, mawazo, na yeye pia akaja akafariki.
Sasa nikajikuta nimebaki peke yangu, sina msaada wowote. Tulikuwa tuna nyumba ya udongo pamoja na mashamba, lakini yote nimetapeliwa, sina hata kimoja. Ikanilazimu mimi kuja huku kumtafuta kakaangu, lakini nafika napo huku namtafuta, naulizia kwa watu, naambiwa amefariki. Najikuta sasa nimekata tamaa kabisa ya kumpata, maana tayari nishaambiwa amefariki.
Yaani kweli na wewe kwa imani yako kakako atakuwa amekufa.
Sasa nitafanyaje? Maana mtu wa kwanza, watu wengi tu nimekutana nao wanasema wamfahamu, mwingine ananiambia amefariki. Sasa ni muda, kwa sababu ni muda mrefu, kwa hiyo sidhani kama atakuwepo yupo hai.
Hamna bana, sio hivyo. Sawa. Utakuwa wewe kwa kila jambo. Kwa hiyo siamini kwamba amekufa. Nani? Nani?
Njoo.
Sikia mdogo wangu. Subiri mara moja kuja sasa. Sawa? Kuwa na amani. Sawa kipenzi. Kumbe wewe.
Fresh vipi nama? Yaani kiukweli mwenzio leo sielewi kabisa. Moja maana sielewi. Yaani sielewi mpaka sielewi tena. Toka asubuhi nakwambia nipo kwenye mahangaiko yangu huko Mission Town. Kila nikitembea huku chini ndugu yangu, mambo ovyo. Kasema da, kwani leo siwezi kwenda kulala hivi hivi. Uzito umejaa kinoma. Nikasema ngoja nipite kwa mwanangu Nama hapa. Nikapunguze uzito kidogo. Kwa nimekuja hapa Nama, mimi sitaki kulala wala nini. Leo nataka short time tu kimoja tu chap chap, yani kama jogoo, yani nimeshamaliza.
Ni shilingi ngapi?
Hapa kuna mkono tu 5.
5,000. Ongeza hela.
Sasa Nama, mbona mimi nakuwa tena sikuelewi ndugu yangu? Wewe mara ngapi mimi nakuja na 5,000 zangu hapa unachukua tu baridi na kula chap. Leo hii mimi nakuja na 5,000 na nikazia. Acha mambo yako wewe.
Fanya 10,000 bana, kwanza naona majukumu yameshaniongezekea, familia imeongezeka huko. Fanya 10,000.
Sawa? Mimi nikugae 10,000 tu short time naye Nama. Hebu acha habari zako bwana. Mimi hapa na shilingi 5,000 tu, kama hutaki basi.
Utamu unautaka utaki?
Kama unataka.
Ongeza hela.
Na 5,000 tu bwana, kama hutaki hapo wenyewe utajua mwenyewe. Sikiza basi Nama. Kwa unataka 10,000 au vipi? Sema na hela yako kubwa. Ndugu yangu unanikazia kama unijui. Baridi sio kesi, mimi 10,000 nitakugea.
Huyo naye nani?
Mambo dada.
Poa.
Huu mnyasa wangu bwana Nama.
Okay. Kwa hiyo naye ndo namna gani vipi au?
Hamna, hapa mwenyewe tu. Sasa kama wote wawili ndugu yangu si tutakuua eh. Alafu mtu mwenyewe anatokea mwisho wa upepo huko anaonekana. Shughuli zake mwenyewe si unajua ile. Mdogo janja. Shikie kofia. Dakika 2 chapo tu kama jogoo.
Msubiri kwanza. Na mgeni wangu uko ndani. Subiri kwanza nimtoe ndo kisha tutaingia.
Poa basi chap chapo.
Kipenzi changu mie. Bado ja.
Bado.
Sikia nikwambie kitu mama. Yaani hapa ya kunywa chai asubuhi sina mama. Kwa ndio nilikuwa nataka nifanye mpango nipatie hiyo hela. Kwa hiyo kumbe naomba unipishe nje mara moja tu. Sawa. Dakika kama 5, 10 hazifiki. Ili tuweze kupata kitu cha kupata chai asubuhi. Unajua ukiamka asubuhi ile utakuwa na kauchovu uchovu mamangu, labda utapata kitu cha moto. Utakuwa safi. Sawa kipenzi? Haya basi mama. Mara moja tu nipishe. Haya twende.
Ngoja kwanza. Nisikilize basi kwanza, vipi?
Haya mwachie kwanza. Mama. Yaani hivyo hivyo tulia hivyo hivyo umesikia?
Muone kama alivyo na umwache kama alivyo. Fuata kilichokuleta.
Hamna bwana Nama, wewe unatoa maelekezo mapema. Mimi sinaona wewe hapo kuku mgeni. Afu kuku wageni nishazoea maana kwa na kamba mguuni. Kwa hiyo huyo mimi naona hana kamba, kwa mwenyeji huyo kabisa.
We! Hapo hapo. Ndani, fuata kilichokuleta uondoke.
Sikia sasa. Hiyo nishakukula sana ndugu yangu. Kwa kama mwenyewe baridi baridi, poa tu kwa sababu
Ingia ndani, fuata kilichokuleta.
nakuja hapa.
Mama.
Poa.
Haye, you go remember me. Haye, utanikumbuka. Haye, you go remember me. Haye, utanikumbuka. I gave you my life, I gave you my soul, everything about me. Baby, you know, nilikupenda sana, nilijinyima nikampa riziki, kanita isafiki kwa jiki. Tabia yake hiyo, tabia yake hiyo habadiliki.
Shangae sana za mdogo wangu, au vipi? Mdogo wangu karibu bwana, hapa ndo mtaani. Ujisikie kama upo nyumbani, sawa? Kwa sasa hivi utakuwa unaishi na mimi. Yaani mimi humu ndani unavyopaona, siishi na mende yoyote, siishi na kunguni yoyote humu ndani. Naishi mimi kama mimi. Mimi maisha yangu nayajua mwenyewe. Maisha yangu mimi ya hatari mdogo wangu. Yaani muda wote kinanuka, muda wote kinawaka. Maisha yangu yapo mstari mwekundu yani. Kwa sasa hivi utakuwa unaishi na mimi humu ndani. Sawa?
Yaani bro, mimi nikushukuru sana kwa sababu yani sikutegemea kabisa ni kama mimi nitafika Dar alafu nitakutana na wewe. Na hata pia siwezi kumlaumu Mungu eti nimefika Dar, nimekabwa, nimenyang'anywa baadhi ya vitu vyangu. Mimi si yani siwezi kumlaani kabisa. Kitu kikubwa ambacho namshukuru Mungu kanikutanisha na wewe na umekubali kuishi na mimi. Yaani umekubali kuwa kaka yangu. Nafurahi kwa hilo.
Sahihi mdogo wangu. Lakini usinishukuru sana mimi. Nishukuru sana Mungu wako na wale nilokukutana kuibia pale. Kwa sababu bila wale kukuibia mimi nawe tusingekutana. Sio nalijua hilo. Wachane na hayo. Kwa hiyo mdogo wangu umetoka kijijini au vipi? Mbwinde mbwinde huko.
Ya, mimi natokea kijijini.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unaenda kwa huyo bibi Wile, sijui bibi Ngile. Yaani wewe ulikuwa unafuata nini yani?
Mimi nimetokea kijijini kama nilivyokuambia. Mimi kule kijijini kwetu najulikana kuwa na kipaji. Brother, mimi ni comedian, mimi nachekesha sana. Kwa hiyo watu wengi kijijini walikuwa wakinishauri kuwa nifanye mpango nije mjini. Wanasema kuwa nikija mjini ndo naweza nikafanikiwa kwa sababu mjini sanaa inatoboa. Yaani lazima nitafanikiwa. Kwa hata bibi yule ni ndugu yangu ambaye yupo mjini. Nilimwomba nije kuishi kwake akanikubalia ili tu nije kufanya shughuli zangu za sanaa.
Sasa mdogo wangu, wewe ulichonificha nini sasa hapa? Sababu nilishakuelekeza tangu kule njiani. Nikakuuliza wewe bwabwa? Kaniambia oh, mimi sio bwabwa. Haya kazi gani sasa unakuja kuniletea hapa? Yaani umetoka vijijini unakuja hapa unaita mambo ya sanaa, sijui unafanya comedy, sijui unaigiza. Hizo si kazi za mabwabwa hizo. Kwa hiyo unaniletea mimi ubwabwa hapa nyumbani. Sikia mdogo wangu, mimi sinunui mabwabwa. Ndio maana nikakuelekeza kabisa kama wewe bwabwa nikupeleke kwa watu wanaonunua mabwabwa.
Nikakaa labda hukunielewa.
Yaani sio kama mimi nakuja mjini huku tu eti kuja kufanya sanaa, hapana. Mimi naelewa mbona. Najua ili nifanye sanaa lazima nipate kazi. Kwa mimi nimekuja huku mjini kuanza maisha yani. Lazima nifanye kazi ili nipeleke kwenye sanaa hiyo hela ninayopata. Kwa hiyo mimi niko mjini nimekuja kufanya kazi yoyote ile ambayo itanipa kipato na mimi kufanyia kwenye biashara zangu za sanaa.
Hapo mdogo wangu tunaweza tukaongea lugha mbili ambazo zinafanana. Kwa hiyo wewe kumbe kazi yoyote wewe unafanya.
Yaani mimi kazi yoyote nafanya.
Baridi limeisha hilo. Una roho?
Ndio maana naishi kakaangu.
Sawa, kuna roho ya kuishi. Na kuuliza tena una roho?
Sasa labda nitakuwa sijakuelewa ni roho gani ambayo unamaanisha wewe.
Watu achane na hayo. Utanielewa tu siku za mbele. Mdogo wangu bwana, mimi kazi yangu nafanya kazi ya ugaigai. Yaani kazi ninayofanya mimi ya kuuza roho. Kazi ya kuhatarisha maisha. Kwa sasa sidhani kama utaweza kufanya kazi ninayofanya mimi.
Kwani kakaangu unafanya kazi gani?
Nauza karanga.
Sasa kaka, hivi ushawahi kusikia mtoto wa kijijini kaja mjini kashindwa kuuza karanga? Au mtoto wa kijijini ambaye anachagua biashara ya kufanya? Mwenyewe nilipotoka naamini nakuja huku mjini naanza na biashara hiyo hiyo ya karanga. Sasa sidhani kama mimi karanga itanishinda. Mimi nafanya kazi yoyote kama nilivyokuambia.
Basi limeisha. Kuanzia leo wewe ni familia yangu. Yaani kuanzia leo wewe ni familia yangu ile ile yani. Kwa tutakuwa tunaishi wote humu ndani, sawa?
Kwani kaka, mbona ulivyonipeleka kule bondeni kwa marafiki zako, ulivyofika tu uliwapa tano na watu wakakujibu, lakini mimi nilipowapa hakuna hata alonipa. Sasa sijajua labda huku Dar es Salaam tano inamaanisha nini.
Wewe ulikuwa bado hujawa familia. Ulikuwa bado hujawa familia ya Masela. Kwa sasa hivi ushakuwa familia ya Masela.
Pamoja.
Basi hilo limeisha mdogo wangu. Tulale, asubuhi nikiamka nitakupa maelekezo yote ya kazi. Uanze kutembeza karanga.
Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante, vipi?
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Nama yupo?
Dada Nama ametoka.
Nenda wapi?
Sijui ameenda wapi ila ametoka muda tu.
Atachelewa kurudi?
Eh, atachelewa.
Da. Sasa kama Nama kaenda mbali sasa atachelewa kurudi. Basi fresh.
Fresh kivipi?
Ina maana upo ofisini unashindwa kujua unafanya kazi gani?
Hapa sio ofisini, hapa nyumbani kwa dada Nama, mbona sikuelewi?
Sikia bwana, kule 5,000 hii hapa.
Hapo usichokijua Danama.
Hey, vipi?
Ishi vipi?
Safi, umekuja eneo langu ndio umekuja tena kukopa?
Nimekuja na hela yako ya jana, ya leo ukimaliza kazi bwana nitakupa. Chukua hii hapa.
Sasa ndo napenda wateja kama wewe. Yaani ukiwa hivi kasi. Tangulia ndani nitakukuta. Mdogo. Vipi? Acha. Si unajua hujakula kitu chochote? Eh?
Ndio, sijala.
Kuna hiyo hapa. Nenda kapate chochote kitu utakachoweza kuweka kwenye tumbo lako. Umesikia mama? Eh, alafu sehemu pa kupatia chakula sio mbali hata. Nyuma tu. Kwa ukifika utachukua chochote unachokipenda, sawa mama?
Alafu nilikuwa naomba nipe na ile picha niende nayo nikaulizie ulizie watu huenda wakawa wanamfahamu.
Jambo zuri kweli, yaani kidogo akili yako inafikiria. Basi ngoja nikuchukulie hiyo picha, alafu usikate tamaa kabisa kumtafuta kakako. Utampata tu, sawa? Basi ngoja mara moja nikuletee picha yako. Hii hapa mama. Usikate tamaa hata siku moja, sawa? Haya, take care.
Haya, asante.
Haya.
Asante, shikamoo.
Marahaba.
Nimetumwa na kaka Kwisa.
Wewe ni mdogo wake au ni mfanyakazi wake?
Amna, mimi ni mdogo wake na kazi nimeanza leo.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mtungu. Wewe ndo dada Lizi?
Eh.
Kuna karanga zako mbili hapa.
Sasa mdogo wangu.
Eh.
Wewe urudishe karanga kwenye begi.
Ameniambia nikupe mbili tu.
Sasa sikia. Kaka yako hana noma kwangu mimi. Yaani hata akisikia umenipa mimi karanga, hawezi kugombeza.
Hapana. Kaniambia nikupe mbili tu.
Sasa wewe mfanya biashara gani ambaye hujui kutoa nyongeza? Leo ni siku yako ya kwanza. Ilibidi uvutie wateja, wateja pia wakuzoee. Kila biashara ina nyongeza. Hata dukani ukienda sukari wanakuongeza, mchele wanakuongeza. Sasa wewe karanga unashindwa kuniongeza rafiki yangu?
Ah, karibu tena.
Haya, asante.
Kaka, nisaidie! Nisaidieni! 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 Kaka ananibaka! Kaka nisaidie! Kaka, kaka mwache! Kaka usimuue! Kaka nisikilize basi! Kaka! Kaka mwache!
Niache!
Da, hivi ndoto ina maana gani? Alafu mbona huyu mdada niliyemuota kama sio mgeni kwenye macho yangu? Da. Sema nini? Bado poa. Kumbe ni wewe. Vipi mdogo? Kama.
Amani basi. Vipi?
Fresh.
Usiogope. Sawa. Usiogope. Eh? Vipi kwenye biashara yangu ulokuagiza huko? Vipi lakini biashara umeionaje?
Biashara imeenda vizuri tu.
Changamoto ulizokutana nazo?
Nimejitahidi kumfikishia kila mtu mzigo wake kama ulivyonielekeza.
Wa mdogo. Wakati tunafanya mahesabu, karanga zilikuwa 20. Na kwa watu niliokuagiza wote, kama kweli utakuwa umewafikishia, lazima ibaki karanga moja. Karanga moja ipo wapi?
Karanga zote nilipeleka kama ulivyoniambia. Ila nadhani zilibaki karanga tatu na mtu mwisho alikuwa Dada Lizi. Kwa hiyo aliniomba kama nyongeza nikampa.
Kuba babake. Wewe, mimi sichekeshe mdogo wangu, si unanielewa? Yaani sichekeshi hata kidogo. Wewe umesikia nyanya zile mpaka unatoa nyongeza? Eh? Umesikia gengeni pale kwamba unaenda kununua nyanya afu unapewa nyongeza? Oa, mimi biashara yangu ya hatari mdogo wangu. Mimi nauza roho. Hesabu mizigo kwamba usafani supply yako kote, mzigo karanga inabaki moja. Karanga moja ipo hapo na naambia mtu niongeze.
Sasa bro, kuna ubaya gani kumuongeza mteja wa karanga karanga moja?
Oa wewe. Mdogo wangu, mbaya kinoma. Unajua bwana mimi mtu mbaya? Yaani mimi mtu mbaya kinoma yani. Nitakuvuruga. Wewe umesikia? Nitakuvuruga. Wewe unajiita mtundu au sio? Sasa mimi ndo nitakuonyesha ni mimi mwenyewe ndo mtundu balaa yani. Nitakuumiza mdogo kwa biashara yangu, sitaki kuchekesha hata kidogo. Sisi tunaelewana? Asikiliza hapa, sitaki kuongea sana. Mguu wangu mguu wako. Mguu wangu mguu wa nani? Kwanza ukiona isura unaifananisha na nani? Sasa sitaki kuongea sana. Yaani mguu wako mguu wangu mpaka kwa Lizi. Mguu wangu mguu wa nani? Mpaka wapi? Haya, vaa ndala chapa mbio. Chapu. Shika begi lako. Niletee makuzi. Vaa ndala chapu twende mbio. Oh, eh. Nagonga mlango.
Dada Lizi.
Wewe nani?
Dada Lizi.
Vipi?
Wewe utaniambia nini mimi nikuelewe?
Wewe unakuja na kelele saa hizi usiku watu wamelala rafiki yangu.
Utaniambia nini mimi nikuelewe?
Kwani kuna shida?
Wewe umeagiza kete ngapi?
2.
Umechukua kete ngapi?
3.
Kwa ruksa ya nani?
Biashara gani ambayo ina nyongeza?
Kwa hiyo Lizi umesikia hizi nyanya au vipi? Kwamba unanunua tu afu unapewa nyongeza au vipi? Oa, biashara yangu mimi haina nyongeza.
Kwanza mimi sikutegemea kama ungenijia usiku usiku.
Kaka.
Kete moja?
Kaka.
Unanijia usiku?
Kaka, mimi sijamuuzia kete, nimemuuzia karanga huyu.
Oa, nisikilize mwanangu. Mimi hapa sijaja kwa mambo mengi. Yaani sitaki mambo mengi kabisa, ni kichwa changu chenyewe kina vikao kibao. Nitakuvuruga sasa hivi Lizi. Aya, fanya lolote linalowezekana hapa.
Wewe unataka kete unataka hela?
Oa Lizi, nishakwambia fanya lolote linalowezekana.
Ndio nakuuliza unataka kete unataka hela?
Dada Lizi, sio kete, nimekuuzia karanga.
Wewe
Wewe sasa unaelewa nini wewe? Eh? Nini unaelewa wewe? Oa sikia, mimi sina muda wa kupoteza. Fanya lolote linalowezekana. Tunataka tuende mbio sasa hivi.
Ila kwa kelele kama hizi nimemind. Huwezi kunijia usiku usiku kwa sababu ya kete moja. Sijapenda.
Kaka, mimi sijamuuzia kete, nimemuuzia karanga. Karanga.
Chukua hela hiyo. Oa sikia Lizi. Katika biashara zangu sitaki masuala ya utoto. Yaani sitaki masuala ya utoto kabisa yani. Mwisho wa siku nitakuja nikuchomeke chomeke nikugeuze chujio wewe. Yaani mimi na wewe jamaa utakuja ukatike.
Unanitishia mimi kunichomeka chomeka unifanye chujio?
Hakuna nikazia.
Ukinizingua nitakuchoma. Ukinizingua nitakuchoma. Alafu kingine chukua watu wanaojielewa, sio unaleta maboya maboya kama hawa.
Au sio? Na wewe ushaitwa boya. Ah, twende nyumbani. Chapu.
Niko mbali na Amesema umbali wa mawe na jua, nisidiriki hata siku moja kumsogelea.
Hii? Kumekucha. Ah, kumekucha. Kuba babake.
Hivi ni binadamu gani asina huruma hata kidogo?
Kumekucha jamani. Kumekucha! Oe, kumekucha. Hii. Kumekucha.
Nami sikubembelezwa, ila tukikutana linaanza zogo.
Bwana we. Kumekucha. Kumekucha jamani, kuchele kuchele kuchele.
Nyoyo zimetekwa ramani, minazeeka na bado mdogo.
Kuchele jamani, kuchele, kumekucha jamani, majirani kumekucha. Hii.
Ananonesha matukio, kufoka macho nigeuke chongo.
Eh bwana eh. Yale si mataa temboni yale. Ah. Hapa cha kufanya sasa navuka naelekea paka Saranga Matembo. Oe, 32 45 wote wanangu. 32 45 wote wanangu. Wote wanangu. Pale. Nimeshika zangu kinywaji, si unajua? Nakuja tena. Oya, vipi hapo? Freshi? Watu wananiambia freshi. Oya, mbona Mondi umepoa mwanangu? Sina, naambia mimi nimepoa, kawaida yangu kupoa jamani. Ah! Mimi kawaida yangu kupoa wewe. Ah. Eh? Umeona? Umeona? Ah, umeona katoto kwa mwenye nyumba afu mimi hata sina time nayo na nini. Yaani si unajua tena mnyamwezi nimetulia, sina shobo. Sina shobo na watoto mimi, sina shobo na watoto. Ah. Maisha yangu mwenyewe ananitosheleza. Unakuta ile pena piga ile Charlie Chaplin. Mwone Chaplin, Charlie Chaplin. Mwone Chaplin, Charlie Chaplin. Mwone Chaplin. Charlie Chaplin. Mwone Chaplin, Charlie Chaplin. Mwone Chaplin, Charlie Chaplin. Mwone Chaplin, Charlie Chaplin.
Mambo. Shwari.
Eh? Charlie Chaplin. Eh? Charlie Chaplin.
Hauna njaa hivi? Unajua mimi nyumbani kwangu kule kuna vyakula vingi sana. Naweza kukupeleka ukale.
Eh? Njaa? Wewe dada vipi wewe? Au unataka kukopa? Kama unataka kukopa, muulize Khadija Kopa anakopa wapi? Umo. Umo. Umo tu. Umo tu. Umo.
Njia panda, mwenzenu nimebaki njia panda, hata mbele sioni njia panda, nilimpa moyo njia panda, kaniacha peke yangu njia panda, mapenzi yananiliza njia panda, mapenzi yananiumiza njia panda, oh, oh, oh. Mapenzi yananiliza.
Wewe dada vipi? Mimi sitaki shobo nini sasa? Mbona unaleta shobo shobo sasa hivi asubuhi asubuhi tumelala? Acha shobo bwana.
Yaani nimeshaandaa kule vyakula. Hutaki kula?
Eh?
Hutaki kula?
Umo.
Eh.
Umo tu.
Eh.
Ah, umo tu.
Nenda ukae.
Umo tu. Umo. Ah, yeah. Umo tu. Umo tu. Ah, umo tu. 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 Umo tu.
Ilibaki wiki moja tu dawa ulionipa iishe nguvu. Lakini kwa bahati nzuri nimefanikiwa kumpata huyo chizi na nimefanya kila ulichoniambia.
Hongera sana. Hongera sana. Vipi, umefanya kama nilivyokuagiza?
Ndiyo, nilifanikisha kulala naye na nilimuogesha na kumvesha ile nguo ambayo ulinikabidhi. Na nimemweka kwenye chumba ambacho hakuna mtu yote anaweza kuingia wala hawezi kutoka.
Kamata hii. Hiyo ni dawa. Na sio tu dawa, bali ni sumu. Hiyo ndio utaitumia kwenda kumuulia. Kwa sababu ili wewe ufanikiwe lazima afe. Ukifika mpulizie. Lakini nakusisitiza kuwa makini katika hili. Unapompulizia, mpulizie wakati ambao anaongea ongea au anajiongelesha, sio wakati ambao yupo kimya. Nisikilize vizuri na uzingatie hili. Na halafu akisha kufa, hakikisha uendi kumzika. Utamwacha hapo hapo. Na hamna mtu yote ambaye anatakiwa kumuona isipokuwa wewe tu. Umenielewa vizuri?
We, nimesemaje? Eh? Nimesema hivi, nikusanyie madaftari yote darasani yaletwe hapa. Haya, wewe unakuja na madaftari 32 tu. Akati madaftari wanafunzi mpo 200, si 300, si 400, si 500. Eh? Nimekwambiaje wewe? Nimesema leteni madaftari. Eh? Haya, tuachane na swala hilo. Haya, swala la umu vipi? Eh? Umu vipi umu? Eh? Umu. Umu tu. Ah, we, umu tu. Ah. Umu tu. Ah, umu tu.
Mbona kama siku zimeenda na sioni mabadiliko yoyote? Maana kila kitu nimefanya nilichoagizwa. Mpaka leo hii ni siku ya tatu. Sipati utajiri, sioni pesa. Afu tunazidi kuwa na njaa, yani mambo ndo yamezidi kuwa magumu, afadhali hata jana hapa nilikuwa hata hela ya kula sina. Sasa hapa shida itakuwa ni nini?
Natumai umeipenda kazi yangu na umeniletea ujira wangu.
Haiko hivyo. Maana tangia nimefanya ulichoniambia mpaka sasa hivi hakuna matokeo yoyote mazuri. Yaani ndo kwanza mambo yangu naona yanazidi kwenda vibaya.
Hiyo inawezekana vipi? Haiwezekani kabisa. Naiamini kazi yangu. Unachokisema unakimaanisha au unanitania?
Mimi sina utani na wewe. Kile ninachokiongea kwako huwa namaanisha. Ninachokiongea sasa hivi pia namaanisha. Nimefanikisha kumuua na yupo kwenye kile chumba, lakini sioni matokeo yoyote, sioni mabadiliko yoyote, sioni nikibadilika mimi kwenye maisha yangu. Zaidi tu mambo yamezidi kuwa mabaya kuliko hata zamani.
Una uhakika ulifanya nilivyokuagiza?
Na uhakika.
Hapa kuna shida. Hapa kuna shida, tena shida kubwa. Sasa sikiliza. Nisikilize kwa makini. Tutaongozana mimi na wewe kwenda nyumbani kwako. Kwenye macho ya kibinadamu hutaweza kuniona, lakini tutakuwa pamoja.
Na utakapofika kwako, ukishaingia baada ya kufungua geti, hakikisha ulifungi mpaka mimi ninapoingia. Sawa? Haya mama, twende.
Iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua kwenye hii safari, anepanga na kupangua ni yeye Jalali. Hey, yendo mgawa tonge la riziki, atakufuta unyonge na hizo ziki, japo woni ndugu hata rafiki wamekutenga, wasikunyime usingizi, wanakuita chizi, eti kisa umechaka. Usitumie kizizi, ongeza tu bidii na wala usikate tamaa. Ado, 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 siku utafika wezidi omba Mola. Ado, ado, japo mbele unaona giza itawakata. Ado, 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 watajibu kamate madola. Ado, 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 yeah. Ado, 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 ado.
Nipe mkono wako wa kushoto. Sogea hapa. Weka hivi. Toe. Rudi pale. Kabla sijazungumza chochote, naomba unipe historia fupi ya maisha yako.
Mimi nimetokea kwenye familia ya watu wanne, nikimaanisha baba, mama na watoto. Kwa maana sisi tulikuwa wawili, mimi na mdogo wangu. Lakini kwa bahati nzuri mimi nilipata nafasi ya kwenda kujiendeleza kimasomo na nilikuwa naishi boarding. Na nilipomaliza masomo yangu kurudi nyumbani nilimkuta baba tu, sikumkuta mama wala mdogo wangu sikumkuta. Nilipomuuliza akaniambia yeye siku moja alipoenda kwenye mishemishe zake za kazi, aliporudi nyumbani hakuwakuta, alikuta tu ujumbe kwamba mama ameamua kuondoka kwenda kutafuta maisha mengine, amekuchoka maisha ya kimaskini. Basi kuanzia hapo ndipo tulipoanza kuishi mimi na baba yangu.
Pole sana. Pole sana. Mama yako alishakufa muda mrefu sana. Na aliyemuua mama yako ni baba yako. Alimuua kwa sababu hiyo hiyo ya kutaka utajiri. Baya hiyo. Baya sana. Na huyu unayemwona hapa ndio huyo mdogo wako ambaye ulimwacha wakati wewe umeenda shule, ambaye hukuwahi kuonana naye. Na ndio maana dawa imeshindwa kufanya kazi. Hii dawa haiwezi kufanya kazi kwenye damu moja, hata angekuwa ndugu yako yoyote yule. Umekosea sana.
Natamani usingezaliwa, unaiona chungu dunia, wanakusema umefulia kwa matatizo unayopitia. Kuna muda unakata tamaa, unajiona hauna maana, kisa unashinda njaa. Kazi.
Ehe, bora hata ulivyokuja.
Nini?
Yaani mume wangu ninaumpea, yaani unanikaba kona unaniwasha.
Yaani kwa hiyo huo umbea wako ndio tunashinda hata kusalimiana, si ndio?
Sasa salamu ya nini bwana, hebu achana na hayo. Yaani leo kipindi natoka sokoni nimekutana na mkaka mzuri, handsome boy, mrefu, alafu black beauty, hana hata kipele ninavyokuambia.
We. We. Wow. Mashallah.
Yaani najua hata kwa nini niliwahi kuolewa na wewe. Yaani wewe kifupi kiandunje ninavyokuambia. Yaani yeye ni mzuri. Ah. Ui. Inachanganyikiwa hapa sio hata nisemaje.
Yaani unajua mke wangu mpaka ukisema mtu kanizidi, unajua huyo mtu kweli kanizidi.
Ndio.
Mwenyewe si unaona nilivyo naita. Kama huyo mama kweli kanizidi. Sasa vipi? Umefanikiwa kuchukua namba?
Ah, sasa namba hapo ndo kipengele nimesahau. Yaani jinsi nilivyomuona alinichanganya ubongo wangu kweli, huwezi kuamini hata namba yenyewe sijachukua.
Sasa unafili wapi? Eh? Yaani hapo umefanya uzembe, yaani ni sawa umefanya kazi bure tu. Eh, sasa kama mtu ni alikuwa mpita njia, unadhani utakutana naye tena? Eh? Namba ndo kila kitu. Sasa kwa nini hujachukua namba?
Yaani mume wangu sote nisemaje, mwenzako nilivyomuona tu nilichanganyikiwa, yani hapa nilipo hapa sielewi. Yaani na mchecheto hata namba yenyewe nimesahau kumuomba.
Unajua nini mke wangu? Shida wewe una kitu kimoja. Wewe hujiamini. Wewe hapo uzuri wako na aka kabibi face. Mtu yoyote ambaye unataka chochote kwake akatai. Wewe unakumbuka mimi mwenyewe uliniomba namba nilikataa mimi. Sasa unafeli wapi sasa? Eh? Jitahidi hapo umefanya uzembe mkubwa. Na wewe mwamba anaonekana kweli she is very handsome. No, he is very handsome.
Yeah.
Jitahidi upate namba sawa? Huo ni upumbavu unaongea.
Ndio.
Uombe Mungu kama ukikutana naye usije ukafanya uzembe kama uliofanya leo. Namba, contact information is very thing. No, it's everything. Oh, very important. Sawa?
Nahisi kama na mapepo, hata sijui kitu gani, au kichwani yamemkuta maruani, mara namsikiliza kila takachoongea, Ila kuhusu mimi hajawahi kujali wala kukea, anazidi kunikandamiza mama kila siku zinavyosogea. Analala huko huko, siku nyingine arudi asikii nikiongea, sijui kanifanya nini.
Kila siku tunaenda gengeni, kila siku tutembee yote.
Mume wangu. Ndio mkaka nilokuambia ndio yule pale.
Ndio huyu mwamba mwenyewe.
Ndio huyo.
Usiwache. Oi, oi mwamba, oi. Ni aje mwanangu?
Kama kawa mwanangu, vipi?
Kama kawaida. Sasa sikia mwanangu. Naona ile pisi. Nyama eh? Anaita eh? Asa ni yule ni mke wangu. Yaani my wife. Bila kupoteza muda yule mama anakukubali kinoma. Ana shida tu na namba yako ya simu. Jana akaniambia amekutana na handsome. Na nikicheke kweli mwanangu naita na wewe.
Yeah.
Mambo fulani hivi, pigilia kodi nini? Chepe ya, za chepe hiyo naiona. Vicheni cheni vya Yanga hivyo, Pigia kodi za China hivi. Huyu Gucci ndani hapa. Namuona Gucci. Ila kitu kimoja tu ndio ulichonizidi, urefu. So kama ile handsome sana umeniweza, hamna. Urefu. Sasa bibi ana shida tu na namba yako. Mwangalie tena. Unamuonaje mama yule? Peace inaita eh? Sasa sikia. Mimi namuita hapa. Sawa? Namba ya simu tu. Fresh.
Hebu ngoja kwanza mwanangu. Kwa yule ile pisi pale mwanangu, wewe demu wako yule.
Mke wangu.
Sasa kama mke wako mwanangu, ni nyie life leo nyinyi mnaishi vipi yani? Basi sijaelewa.
Naelewa, najua lazima uone jambo la ajabu. Yule muona yule mama? Ile manzi. Yule ni mke wangu. Afu mimi na mke wangu hatufagilii yani. Hiyo ndo life yetu, sawa? Mimi mke wangu namsikiliza na yeye ananisikiliza. Kaniambia amekuelewa?
Amenielewa.
Amenielewa. Na kazi ya mwanaume ni kutimiza shida zote za mwanamke.
Sawa mwanamke.
Hela mimi naweza kumtimizia, namlisha anakula, ndio maana unamuona mzuri. Shida yoyote, hakuna shida inayonishinda. Sasa shida hii nishinde mimi. Mke wangu kakuelewa. Tunasikilizana.
So kesi mwanangu, wewe umeniforget?
Kakuelewa.
Vipi mtoto naye kaniforget?
Amekupenda.
Mwite basi.
Nimuite au sio? Nani? Sweetheart. Baby. Unaiona mama hiyo? Cheki inapotembea. Misi. Misi World. Kuja huku bibi. Si unaiona mama?
Mambo.
Poa.
Naomba nikutambulishe kwanza. Huyu anaitwa Nyepula au Cute Nyepula. Mimi naitwa Mtundu, maana sikukutambulisha hapo awali. Wewe je?
Mimi naitwa Google Toys.
Wow.
Ana jina zuri.
Google Toes. Google Toes Mtundu, mke wa Mtundu. Ila kwa sasa mke wetu. Si ndio? Kama nilivyokuambia. Mchumba au bibi hapa ana shida tu na namba yako. Baby, maliza.
Yaani Google Tozi. Mwenzako nilivyokuona siku ya kwanza, moyo wangu kafanya yaani nimechanganyikiwa, nilishindwa hata kukuomba namba. Mimi shida yangu namba tu basi. Ukinipa tu namba basi.
Yaani telefoni namba tu. Hayo mengine atamaliza, si ndio?
Mengine tutamalizana tu kwenye simu. Yaani mimi shida yangu namba tu, nipe tu namba yako.
Nikombe kitu mwanangu. Please, chonde chonde. Usimkatalie.
Basi sikia basi mwanangu. Wewe umeniforget Mchumba naye kaniforget hapa.
Sana. Amekupenda.
Kwa hiyo wote mmeniforget yani.
Yaani umepita wewe.
Mimi ndo Google Toys.
Yeah.
Sikia.
Tozi lenyewe hilo. Hizi za China hizi eh.
Acha tantalila basi.
Okay.
Wewe vuta pembeni mwanangu, afu mimi nimalizane naye bibi hapa.
Ah, mimi nitoke hapa. Sasa sikia baby. Haina taja kwa pembeni. Mimi ngoja nikuache. Niwahi nyumbani, maana tulibandika maharage asijakaungua afu tukala ugali mtupu. Baby, nakuacha naye huyu usichelewe.
Sawa.
Sawa. Oya mshikaji, usimcheleweshe. Si unaona pisi yenyewe ikikaa sana miluzi mingi. Si unaelewa eh? Apendagi mtu anampendaga tu, ila ukiona umependwa basi uje upo kama mimi umenizidi kidogo. Sawa, baby. Ukichelewa ugomvi.
Sichelewi bwana. Mimi naenda.
Oa. Sikia. Jisikie uko nyumbani. Be free. Kuanzia sasa ni mke wetu wote. Sawa? Babe, usichelewe. Maliza mwanetu. Ah, mwamba kapendwa huyu.